Mtazamaji, mawakili watano kutoka humu nchini sasa wamewasilisha kesi katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakiitaka nchi ya Uganda kuwafidia waathiriwa wa mkasa wa mafuriko yaliyosababishwa na kufura kwa ziwa Victoria. Katika kesi, mawakili hao wanahoji kuwa utepetevu katika operesheni ya kufungulia bwawa la Nalubaale mjini Jinja ndio chanzo cha madhila ya maelfu ya wakazi wanaoishi ufuoni mwa ziwa Viktoria. Laura Otieno na taarifa kamili.
Katika ufuo wa Ngege mjini Kisumu tunakumbana na Penina Onege akivalia njuga ya shughuli za nyumbani. Japo anaonekana mchangamfu, madhila yaliyomkumba yanasononesha.
Madhe, kumbe uko tu hivi.
Penina ameishi hapa kwa muongo mmoja, ila sasa jumba lake limesalia mahame. Wakitandaza nyavu kwenye ua lake ili angalau kufaidi kutokana na maji haya ambayo yamegubika nyumba yake.
Sisi we are dying here in silence. Hatusemi, hatujasema sababu nobody even will hear our cries.
Penina ni mmoja kati ya maelfu ya waathiriwa wa mafuriko ya Ziwa Viktoria, huku wataalamu wakinakili kuwa viwango vya maji ziwani humo vimefikia mita 13.42 ikiwa ndio kiwango cha juu zaidi kihistoria. Huku wanaharakati wa kimazingira wakishikilia kuwa ziwa hilo linarejelea hali yake ya awali, mawakili watano kutoka nchini wanasisitiza kuwa bwawa la Nalubaale mjini Jinja huko Uganda ndio chanzo cha mafuriko. Kulingana nao, nchi ya Uganda ilikosa kuzingatia ongezeko la mvua kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, ambapo walidinda kufungua kizuizi kilichoko katika bwawa hilo ili kumwaga maji katika mto Nile.
The truth be told, some people have actually encroached, even though others are actually on their land, land that is supposed to be theirs.
There might be some impropriety happening in Jinja. And if there is damage that has been caused as a consequence of violation from this treaty, then let us take account of that, and people should be compensated and protected.
Wanasema maji yakimwagika hayazoleki, na kadri viwango vya maji vya Ziwa Viktoria vinavyozidi kuongezeka, kwa wakazi kama Penina, matumaini bado yapo hai kwamba serikali kuu itaingilia kati na kuzoa maji haya ili kuokoa majumba yao yanayozama kila kuchao. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.